Bana, ni another time and another story kupitia YouTube ya East Africa TV. Mbele yako tuko na producer Bonga pamoja na Taslim, washikaji ambao wamedondoka Planet Bongo kutambulisha ngoma yao mpya, na huyu jamani kwenye game ya Bongo Flava, producer Bonga, hope unamfahamu, ashafanya kazi na Harmonize, Diamond na wasanii wengine kibao. So ni time ya kuzungumza nasi kupitia YouTube ya East Africa TV. Producer Bonga, Taslim, ni aje wazee?
Kama kaa
Shwari?
Da, fresh kabisa.
Wanyama mwingi eh?
Da, bomba kabisa.
Kwanza mmependeza, ila makoti, hali ya hewa Dar es Salaam kwa mtu anatazama sasa hivi anajiuliza, hey, hawa wako Arusha, wako Mbeya, wako Iringa. Tuambieni kwanza kuhusiana na lifestyle ya makoti na kipindi kama hichi cha hali ya hewa inakuwa ngumu sana Dar es Salaam.
Ah, si unajua ujue ukiwa unatembea kwenye jua utalifeel jua, lakini kutoka hapo kuingia kwenye gari kiyoyozi nini, maisha yanaenda. Ukiingia ofisini kiyoyozi, ndio maisha yanavyotakiwa.
Safi tu.
Yeah.
Hamna noma yoyote hapo Bonga kupiga mavazi ambayo kama na hali ya hewa kama iendani ya Dar es Salaam hivi.
hamna noma, kutokana na kama alivyosema brother, inategemea na mazingira yako mwenyewe unayoishi. Yeah.
Kwa kuwa ni producer Bonga, unaweza kwa share experience na sisi kuhusiana na mpango wa hela au kwa maproducer mnatengeneza haki miliki za wasanii, ngoma za wasanii zinafanya vizuri, lakini labda ukiangalia maendeleo ya producer kwa namna moja au nyingine yanakuwa haendani na mafanikio ya ngoma ambayo wameifanya. Shida inakuwa wapi?
Shida kwanza, zamani ndio ilikuwa ina shida kwa sababu wengi walikuwa hakuna makubaliano before kwa za kazi. Yaani watu kwa mnafanya kazi just vibe. Msanii mshikaji wako umemfanyia goma kuchula masiara, goma limeenda limeiti, mwanao akishapata hela ndo kasha left hivyo, maisha yanakuwa yameishia hapo. Lakini sasa hivi kidogo kuna ile utaratibu, mnakuwa mnaandikishana, kuna mirabaa, vitu kibao, kwa unajua kabisa hadi ngoma inatoka naitengeneza, hata kama natengeneza free, lakini najua kuna asilimia zangu kadhaa zitaingia kwenye digital platform zangu ambazo ni kila mwezi mpaka nakufa. Yeah.
Tangu utaratibu ambao umesema umeanza, umefaidika kwa chochote kile?
Faida zipo kwa sababu ndio tunaendelea kuishi mpaka sasa hizi. Yeah.
Sio kama mwanzo.
Tofauti na mwanzo kabisa.
Taslim, kwa mshikaji ambaye anakutazama sasa hivi kwa mara kwanza, hajawahi kusikia, hajawahi kufuatilia kwa mitandao ya kijamii, hajawahi kusikia ngoma yako, unaweza kumwambiaje? Unaweza kujiintroduce hapa labda.
Yeah, mimi ni Taslim na Miyadi on the press right here. Mimi ni reggae and dancehall artist from East Africa. Taslim unajua sasa hivi na album mbili, the dancehall nini. Kwa hiyo tumeamua sasa hivi kuswitch tufanye muziki ambao wa kisasa wa kibiashara zaidi. Nimekutana na ndugu zangu hapa Bonga, kaniambia wewe una kitu. Inabidi tufanye kitu, na yeye nimeona Bonga ni producer fulani ambaye ana touch ambazo tofauti, ana feeling fulani ambazo ukiangalia katika maproducer wengi hapa Afrika, wachache wenye feeling kama za Bonga. Kwa hiyo naamini Bonga nikiwa naye tutafanya vitu vikubwa sana. Ujue lengo letu sisi sio hapa Bongo tu, lengo letu ni kuvuka mipaka zaidi na kuangalia wenzetu wanafanya nini, kufanya vitu vikubwa zaidi. Naamini tutafika kwa sababu hadi sasa hivi Bam Bam inafanya vizuri katika digital platform tofauti tofauti zinafanya vizuri, ma streaming yanaenda. Kwa hiyo unaona kabisa hata reactions za watu jinsi wana comment, wana like, wana share, unaona kabisa mziki ambao unakubalika. Yeah.
Lakini tukizungumzia kuhusiana na dancehall kwa Bongo, kama hauna nguvu tuseme, au hauna wafanyaji wengi wa huo muziki wa dancehall, kwa zamani kina Chibwa, kina nani na wengine, unatuhakikishiaje kuvusha hiyo boda muziki wa dancehall Tanzania ukafahamika ukaenda viral na nini?
Yeah, ndio maana Taslim imekuja na Bongo Raga. Unajua ukisema dancehall au ukisema reggae unakuwa una promote Jamaica moja kwa moja. Sasa lakini tunaposema Bongo Raga tunakuwa tunahusisha na wabongo. Kwa hiyo tunaweza tuweka ladha za kibongo, tuna share na wabongo ambao artists wa kibongo, producers wa kibongo, sababu ni ngumu sana ku download rhythm ya kutoka Nigeria, nani kutoka Jamaica, mimi nikaifanyia. Lakini rhythm ambayo watapiga Bonga ina maana hiyo haitakuwa dancehall, itakuwa ni afro dancehall. Ushasoma. Kwa hiyo Taslim anafanya afro dancehall lakini miondoko ya Bongo Raga. Kwa hiyo naamini tutafanya kitu vikubwa sana. Yeah.
Taslim anafanya tu kazi na Bonga, mna makubaliano binafsi ya kimkataba na record label au vipi?
Hadi sasa hivi Bonga yupo, ujue Taslim pia ukiachana na usanii anamiliki studio ya K Records, au sio? Kwa hiyo Bonga yupo, yupo Bonga, yupo Machmo, ni maproducer ambao tumekubaliana. Ujue huyu naye ni kama shareholder, Machmo kama ni shareholder kwa sababu unakuta tunagawana percent. Sisi hamna bosi. Bonga ni bosi, mimi bosi, yule bosi. Kwa hapo maisha yanakuwa yanaenda kuliko hatupeani support, tupo katika nipo kwenye lebo.
Kwa kama mnapeana support tuseme. Kwenye lebo upo
Kwa hiyo mimi ninapofanya kazi, Bonga ana asilimia yake, hela ikipatikana.
ambayo Bonga ni shareholder wa hiyo lebo ambayo wewe upo.
Yeah, tupo naye pale tunafanya kazi pamoja. Yeah.
Amezungumza kuhusiana na masuala ya lebo, kama unafuatilia na kuna issue nyingi sana za wasanii na lebo. Bonga umezisikia, umeshapitia na umetoka vitu kama hivyo. Umejipangaje katika hili ukiwa shareholder mnasimamia Taslim kwenye safari yake ya muziki?
Unajua watu wasivyojua ni bro Taslim ni brother yangu sana, ni sana sana. Before kabla Bonga hajawa Bonga nilikuwa naitwa Hasa. Yeah, kwa hata Bonga hadi wanatoka na anakutana na Konde Boy ametokea kwa Taslim ambao kwenye studio ya huyu brother.
Kwa hiyo pale ni family, pale ni nyumbani. Kwa mimi nikienda pale naenda kwa brother yangu. Kwa brother yangu kwa this time tukasema hii 2023 tujaribu tufanye kitu kikubwa. Tujaribu kuunganisha akili zetu, na mimi ni kama mdogo wake, nimetoka nje, nimeenda nimesurvive, nimefanya vitu vingi vikubwa na nimerudi pale nikasema bro, kwa nini sasa hivi tusifanye kitu hichi? Tuka update studio yetu, tukaamua sasa kutengeneza kitu kingine kikubwa na tuanze na serious na speed kama hii. Na tusio niko mimi tu, yupo brother yangu mwingine anaitwa Machimo pale ambaye ndo kama ndo producer mkubwa pale. Sisi wengine tunakuja tunafanya kazi, lakini pia kama alivyokuambia bro, sisi wote ni tunafanya kazi pamoja, lakini sisi lengo letu ni ku grow na kutengeneza maisha mengine na kusupport vipaji na watu wengine kabisa. Kwa hiyo lazima tuanze na brother hapa, tuhakikishe mzigo wake unafika sehemu na sisi wengine tuweze kufika sehemu. Yeah.
Umejifunza nini kuhusiana na haya ambayo yametokea kwenye record label na wasanii za management zingine? Unamzungumzia kama Konde Gang ambayo ushapita, wasanii kibao wametoka, WCB kuna msanii pia ametoka. Umejifunza nini kwenye hii ingia toka toka wasanii na record label?
Ni moja tu ya mfumo wa maisha ambayo huwezi kukataa, kwa sababu unaweza ukaingia hata leo kwenye record label ambayo iko perfect, lakini ukajikuta kwa upande wako namna moja au nyingine kuna vitu vya benefit ukakuta umeleft. Kwa ni namna ya maisha tu ambayo ipo, kwa sababu huwezi kufika sehemu ukapata vitu unavyorisishwa navyo 100%. Kinachotokea sasa hivi ni kufanya tu biashara kwenda kutokana na makubaliano. Wengi tu wanashindana kwenye makubaliano baada ya kuona labda management ikiona msanii bado ndani ya miaka miwili hajafanya vile vizuri kama anavyotegemea wao. Kama alikuwa anashoot video milioni 10, sasa anashusha video milioni 3. Kwa hiyo pale wanaanza kumdisappoint msanii. Kwa nini tuanze na speed alafu tushuke? Hiyo ndio inakuwa gani disappoint ya kwanza sasa. Msanii ndo anaanza kuona haueleweki. Lakini inatakiwa kwamba kabla hujaanza kumtoa msanii ujue kabisa mimi na bajeti yangu fulani. Hii bajeti yangu nampeleka nayo msanii, kisha hii namwambia bana, hapo itakuwa tumemalizana. Kwa sababu mimi ndo naona labda hivyo. Kwa sababu ukisema ufanye kazi na msanii uanze spidi kubwa alafu baadaye unaona kama kazi bado 2 3 hazijaenda, kwa sababu sio Mungu mwisho wa siku. Kazi unapokuwa unafanya unaweza kuwa unatoa ngoma kali, lakini kazi inatakiwa ziende na ziende, kwa sababu Mwenyezi Mungu atakuwa amekuandikia kazi yako 15 ndio na hiti, lakini wewe umetoa kazi 10, umekata tamaa katikati, management imekata tamaa, inaanza kushusha, mara unaanza kutoa tena ngoma moja moja. Kwa hiyo inakuja kuwa changamoto. Mtu anaona hata mbona nachelewesha sasa, nishaanza vizuri yani huko ndio nimeenda, lakini hapa natakuwa niongeze spidi kidogo tu tunafika pale, kwa sababu mtu future yako anaiona mimi nafika pale, lakini wale muda wao unakaa, subiri baada ya mwaka tutafanya kitu hivi, ndio unakuta mtu mwingine anaanza kudisappoint.
Taslimu, umejipangaje kuhusiana na vita hii ambayo ipo kati ya wasanii na record label? Msanii akitaka kutoka kuna vita kubwa sana, anaambiwa alipe hela. Hasa umezungumzia shareholder kama Bonga ambao wako chini yako na kusimamia kwenye kazi za muziki pia.
Ujue mimi nilichokiona kikubwa ndio maana tumehusisha wanasheria. Kwa hiyo wanasheria katika kuna vipengele ambavyo mtu akitaka kutoka inabidi afanye nini, lakini hakuna masuala ya hela. Ujue unaposema masuala ya hela inakuwa kama yule mtu umemnunua, ina kama alikuwa mtumwa wako, kwa anapoenda kwa master mwingine inabidi akulipe hela. Kwa hiyo ile haikui vizuri. Chukulia kama ndugu yangu upo East Africa hapa vizuri, ukitaka kwenda taasisi nyingine sio ulipe hela. Ina maana utafanya kazi labda mwezi mmoja bure, utaenda kule. Yaani ndio vitu vipo, lakini sasa hii mambo ya hela kuna utumwa ndani yake. Kwa hiyo game inabidi ibadilike, wasanii nao wawe na fikra ambazo zilizofunguka, zilizokuwa pana. Sio tu unaenda unapelekwa kama ling'ombe, yaani unaambiwa fanya hivi, fanya vile, baadaye unajikuta umeingia sehemu ambayo wewe inakuumiza. Unakuta leo Bob Marley watoto wake wanafaidika kutokana na royalty ambazo wanazipata. Lakini Bob Marley angekuwa na akili, angeuza zile hatimiliki zake, watoto wake hadi leo angekuwa maskini, ambao tungekuwa wale walikuwa watoto wa Bob, walikuwa watoto wa Bob. Kwa hiyo kuna vitu fulani ambavyo inabidi tuangalie kama wasanii. Tuangalie trending, uishi leo afu ujue future yako. Tutengeneze future ambayo itasaidia wewe, familia yako na watu wengine kwa ujumla. Lakini tukiangalia tu hapa tutakuwa tunafanya hivi na hivi, vinakuwa kwa muda tu. Yeah.